Karibu tena msikilizaji kwenye simulizi ya Mchepuko, pale ambapo siri huzaa siri nyingine na maamuzi ya kulinda furaha muda mfupi huanza kuharibu maisha taratibu bila muhusika kugundua. Mapenzi ya nje ya ndoa yanaweza kuonekana matamu mwanzoni, lakini mwisho wa siku mara nyingi hubeba machozi, majuto na maumivu yasiyofutika kirahisi. Endelea kuwa nami katika simulizi hii ya Mchepuko sehemu ya 4, simulizi yenye hisia kali, mafundisho na matukio yanayogusa maisha halisi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza kusachi Chemchem ya Simulizi. Sehemu iliyopita tulishia baada ya Victor kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kozi ya kazi. Asia aliendelea kuigiza kuwa ni mjamzito ili kuficha siri kwamba alikuwa tayari ametoa ujauzito wa Victor bila yeye kujua. Ndugu wa Victor aliamini kabisa kuwa Asia alikuwa amebeba mtoto wa Victor na wakaahidi kumtunza mpaka ajifungue. Lakini wakati Asia akiwa kwenye mawazo ya namna ya kuendelea kuficha siri hiyo, mdogo wake wa kike ambaye alifahamika kwa jina la Asha alifika jijini Dar es Salaam akiwa na hali mbaya. Asha alikiri kuwa alikuwa ni mjamzito baada ya kudanganya nyumbani kwao kwamba amekuja kutafuta maisha Dar, huku mwanaume aliyempa ujauzito akimkataa kabisa. Asia kwa upande wake aliona hiyo ni kama fursa ya kuokoa siri yake. Alimwahidi mdogo wake Asha kumsaidia kwa kila kitu, lakini kwa sharti moja tu, kwamba baada ya kujifungua mtoto wake Asha angechukuliwa na Asia kama wake, angemlea kama mtoto wake, huku Asha akiendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa sababu ya hali ngumu aliyokuwa nao Asha, Asha alikubali kutunza siri hiyo kwa ahadi ya kupewa pesa nyingi na dada yake. Na hapo ndipo siri nyingine nzito ilipoanza kujengwa juu ya siri ya kwanza. Basi miezi ilizidi kwenda, huku siri ya Asia ikiendelea kufichwa kwa umakini mkubwa. Asia alimlea mdogo wake Asha vizuri kipindi chote cha ujauzito wake. Asia hakutaka mtu yoyote kugundua ukweli aliokuwa ameficha nyuma ya pazia la maisha yao. Basi hatimaye siku ya kujifungua ikafika. Usiku ule mvua ilikuwa inanyesha taratibu nje ya hospitali, huku Asha akiwa ndani ya chumba cha kujifungulia akipambana na uchungu mkali. Baada ya masaa kadhaa ya maumivu, mtoto wa kiume mzuri alizaliwa. Asia alipombeba mtoto yule kwa mara ya kwanza, macho yake yalijaa machozi ya furaha na hofu kwa wakati mmoja. Asia alijua kwamba kuanzia siku hiyo maisha yake yalikuwa yanaingia kwenye uongo mwingine mkubwa zaidi. Basi kama walivyokubaliana Asia pamoja na Asha, baada ya Asha kuruhusiwa hospitali, Asia alimpa pesa nyingi sana mdogo wake ili aendelee kuitunza siri ile. Asha aliondoka akiwa na moyo mzito sana, lakini hali ngumu ya maisha ilimfanya anyamaze. Lakini kwa upande wa Victor, baada ya kupata taarifa kwamba Asia amejifungua akiwa bado nje ya nchi, furaha aliyokuwa nao Victor haikuelezeka. Victor alimpigia simu Asia usiku huku akiwa na sauti ya furaha kubwa. Akasema, Asia, Asia, asante sana. Yaani umenifanya kuwa mwanaume mwenye furaha duniani. Asia alijilazimisha kutabasamu huku macho yake yakimtazama mtoto aliyekuwa amelala pembeni. Victor aliporudi nchini miezi michache baadaye, alimpenda sana mtoto yule akiamini kuwa alikuwa ni damu yake kabisa. Miaka ilianza kupita haraka, mtoto akakuwa vizuri huku Victor akizidi kumpenda kila siku. Asia naye alianza kupata maisha mazuri zaidi. Victor alimjali sana na hakutaka akosee chochote kile. Basi baada ya miaka 5, Asia alipata tena ujauzito mwingine kwa Victor. Safari hii Asia hakutaka kutoa kabisa ule ujauzito. Hakutaka kutoa labda kwa sababu alihisi amechoka kuishi kwenye siri au kwa sababu alimpenda kweli Victor. Asia alitamani angalau safari hii azae mtoto wa kweli na mwanaume aliyekuwa anaishi naye. Victor alipogundua kuwa Asia ni mjamzito tena kwa mara nyingine, Victor alifurahi sana. Alifurahi kuliko kawaida. Safari hii Victor alikuwa karibu sana na Asia kipindi chote cha ujauzito. Na siku Asia alipokuja kujifungua, Mungu akawajalia mtoto mwingine wa kiume aliyefanana sana na Victor. Kila alimuona mtoto yule alisema wazi kwamba mtoto huyu amerithi sura ya babake kabisa yani. Victor alifurahi sana baada ya kusikia maneno hayo. Kwa furaha ile, Victor aliamua kumnunulia Asia gari jipya kama zawadi ya kumzalia mtoto mwingine tena aliyefanana naye. Asia alitabasamu kwa furaha, lakini ndani ya moyo wake bado kulikuwa na hofu ya siri ya miaka mingi iliyokuwa imefichwa. Na Asia baada ya kujifungua, mdogo wake Asha alikuja kumuuguza. Lakini Asha alikuwa ni mtu wa mawazo sana.
Yaani kadri alivyomwona Victor akimbeba mtoto wake kwa upendo mkubwa, kwa mapenzi ya dhati, ndio moyo wake ulivyozidi kuumia. Basi siku moja usiku akiwa amekaa Asia pamoja na Asha, Asha alimwambia dadake kwamba ana maongezi naye. Asia hakusita, alihitaji kumsikiliza mdogo wake. Basi Asha akaanza kusema, akasema, dada samahani, nilikuwa na maongezi na wewe. Asia akasema, ni maongezi gani tena Asha? Unataka kuniambia nini? Alafu mbona nakuona kama umepoa sana? Yaani kama una mawazo mengi. Ni kipi hicho ambacho unakiwaza mdogo wangu? Asha alimwangalia sana dada yake huku machozi yakianza kumtoka. Asha akasema, dada, hitaji la moyo wako si tayari umeshalipata? Asia akasema, ndiyo, lakini sijakuelewa unamaanisha nini? Hitaji lipi la moyo wangu? Asha akasema, hitaji la moyo wako lilikuwa ni wewe kupata mtoto pamoja na Victor, na hatimaye tayari umeshapata. Mimi dada, kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Yaani nimejaribu kuvumilia kwa miaka yote hii, lakini nimeshindwa dadangu. Asia alikaa kimya huku akiendelea kumsikiliza mdogo wake Asha anataka kusema nini. Asha akasema, dada, tafadhali naomba unipe mtoto. Naumia sana mtoto wangu kukuita wewe mama wakati mimi mamake nipo. Najua umemlea kwa miaka 5, lakini namhitaji mtoto wangu. Na mimi ni mama, najihisi uchungu kama wewe ambavyo umehisi uchungu. Nahitaji mtoto wangu dada. Yaani kama ni siri tutaendelea kuitunza, lakini fanya namna yoyote ile, lakini nahitaji mtoto wangu. Asia baada ya kusikia maneno haya, moyo wake ukaanza kudunda kwa kasi. Asia akasema, lakini Asha. Asha akasema, hakuna cha lakini dada. Naumia sana dadangu. Kila nikimuona mtoto wangu akiendelea kukuita wewe mama, anamuita Victor baba, moyo wangu unaumia dada. Usinipe sababu zozote zaidi, namtaka mtoto wangu. Naomba nifanyie tu hili, nisaidie kama mimi ambavyo nilikusaidia miaka 5 iliyopita. Asia alianza kupaniki baada ya kusikia maneno hayo. Asia alijua fika kwamba kama Asha angeamua kusema ukweli, maisha yake yote yangeharibika kwa sekunde chache tu. Asia akamwambia, sawa Asha, kwa kuwa umeniambia saizi umenishtua sana. Hebu subiri niangalie ni njia gani ya kufanya ili tujue ni namna gani ambayo utamshika mtoto wako. Asha akasema, sawa dada, haina shida. Basi baada ya mazungumzo yale, moyo wa Asia ulianza kukosa amani kabisa. Kila alipomtazama Asha, aliona wazi maumivu aliyokuwa nao moyoni. Lakini upande mwingine, Asia naye alikuwa amefika mahali ambapo hakuweza tena kufikiria kuachana na mtoto yule. Miaka 5 ya kumlea ilikuwa imemfanya aanze kumzoea kama damu yake halisi. Basi usiku mmoja Asia alimuita Asha nyumbani kwake ili waongee vizuri. Basi baada ya watoto kulala, walikaa sebuleni huku ukimya mzito ukitawala. Asha alikuwa na macho yaliyojaa matumaini. Alidhani huenda dada yake angekubali kumrudishia mtoto wake. Lakini Asia alianza kuongea kwa sauti ya chini. Akasema, Asha mdogo wangu, ukweli ni kwamba nimewaza, nimefikiria. Siwezi tena kuishi bila huyo mtoto. Siwezi kukupa. Nimeangalia kila njia kuangalia ni namna gani nitakupa huyo mtoto, lakini nimeshindwa. Mtoto nimegundua kwamba hagawi kama mafungu ya nyanya sokoni, kwamba leo utaamua ununue, kesho kaacha. Asha moyo wake ukaanza kudunda kwa nguvu. Akasema, dada. Asia akaendelea kusema kwa haraka. Akasema, ndio Asha, nimemlea tangu akiwa mtoto mchanga. Amenizoea mimi kama mama yake. Na kila mtu anajua kwamba huyu ni mtoto wangu. Unataka kunifanyia nini Asha? Unataka kunisaliti kwa kutoa siri hii ambayo tuliahidiana mimi na wewe? Kumbuka namna nilivyokusaidia. Wazazi hawajui chochote kuhusu wewe kama wewe umewekwa na mtoto. Asha, mbona mimi nilikusaidia kipindi wewe ukiwa na matatizo? Asha baada ya kusikia maneno hayo, machozi yakaanza kumtoka taratibu. Asia naye macho yakaanza kuloa machozi. Asha akawa analia akisema, dada, nafahamu kama nitakuwa nimevunja mkataba ambao tuliingia mimi na wewe. Nafahamu kama nitakuwa nimevunja ahadi yetu ambayo tuliwekeana. Lakini nakuomba dada Asia, usimkatalie mtoto wangu. Usinichukulie mtoto wangu. Ndio nina mtoto huyo huyo. Angalau wewe umebahatika kuwa na watoto watatu, lakini mimi sina hata mtoto mmoja zaidi ya huyo. Hapana, kama mama siwezi kumwacha mtoto wangu. Asha akafuta machozi yake kwa maumivu makubwa, kisha akasema kwa sauti ya chini. Akasema, alafu na kitu kingine dadangu, baba huyu mtoto amenitafuta. Asia alishtuka, akasema, baba? Baba gani tena huyu mtoto?
Asha akasema, ni yule mpenzi wangu ambaye alinipa ujauzito kipindi kile. Ukimya ulitawala ghafla. Asha akaendelea kusema, akasema, dada ameniomba msamaha, amesema alinikosea, anataka turudi kama zamani, anataka kufuata hatua zote mimi na yeye tuweze kuoana na tukalee mtoto wetu. Kiukweli mimi nilimwambia tu ukweli kwamba mtoto kuna sehemu ambayo nilimpeleka, ndio maana amekuja kumchukua mtoto wangu. Kwa kweli dada, naomba mtoto wangu, wewe tayari umeshajenga maisha yako na mimi naomba nikajenge maisha yangu. Asia kwa mara ya kwanza baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa Asha, alihisi kweli angeweza kumpoteza mtoto yule. Basi Asia akasema sawa, njoo siku ya weekend, utakuta kila kitu nimeshakiweka sawa. Asha akasema sawa. Basi Asha akaondoka. Basi siku hiyo Victor alienda nyumbani kwa Asia, na Asia alikuwa na mambo mengi sana kuzungumza na Victor. Basi Asia na Victor wakiwa wamekaa zao chumbani, huku mtoto wao mchanga akiwa amelala pembeni. Asia akaanza kumwita Victor, akasema Victor. Victor akasema mm. Asia akasema mpaka lini tutaendelea hivi? Victor akamwangalia Asia akamwambia, vipi kuhusu, yani tutaendelea kuishi hivi mpaka lini? Kivipi yani, sijakuelewa. Asia akasema, oh, hujanielewa. Namaanisha nataka ndoa rasmi. Nimechoka kuishi kama kimada wako. Nimechoka kuishi kama kimada wako Victor. Nahitaji ndoa. Victor alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema kwa sauti ya kawaida kabisa. Akasema hivi Asia, hivi hujui kama mimi ni mume wa mtu? Kuhusu ndoa haliwezekani. Asia akakunja uso, akasema haiwezekani? Kwa nini? Victor alishusha pumzi kisha akamwambia. Akasema, Asia, ni swali gani hilo ambalo unaniuliza? Unajua fika kwamba mimi tayari ni mume wa mtu. Mimi tayari nina ndoa. Tena sio ndoa ya uchochoroni, ni ndoa ya kanisani. Yaani inamaanisha ndoa ya kuishi mume na mke mmoja na si mtu mwingine. Hapa ni shetani tu, vishawishi vya hapa na pale vilinipitia. Moyo wa Asia ukaanza kubana taratibu. Victor akaendelea kusema, akasema yani kiukweli Asia, mke wangu wa kwanza siwezi kumwacha hata mara moja. Asia akamwangalia kwa maumivu makubwa Victor. Akasema unasemaje Victor? Yaani mke wako wa kwanza huwezi kumwacha hata mara moja. Hii imekaaje? Lakini uliniambia kwamba umpendi yule mwanamke, unanipenda mimi. Ndio maana ukanishauri kwamba nikadai talaka kwa mume wangu Daniel ili nije niishi na wewe. Na wewe pia utoe talaka kwa mke wako, lakini cha ajabu hujatoa mpaka leo talaka kwa mke wako. Alafu unakuja kuniambia kwamba huwezi kumwacha mke wako. Victor akasema, Asia bwana, hebu nisikilize wewe mwanamke. Unajua wewe kuna vitu vile ambavyo umeshindwa kutofautisha. Yaani kuna tofauti kati ya kumpenda mwanamke na kuivunja familia. Mimi nilikwambia kwamba simpendi, ila sikukwambia kwamba nahitaji kuvunja familia yangu. Siwezi nikampoteza mwanamke ambaye amekubali kuilea familia yangu. Siwezi nikakubali kumpoteza mwanamke ambaye pamoja na vitimbwi vyote amesimama na mimi. Kila siku anasimama na mimi katika maombi, nirudi katika mstari ulionyooka. Vipi kama ningekuoa wewe, mwanamke wewe ambaye kidogo tu tayari umeshashawishika? Ningekuwa wapi mimi? Yaani hapa nilipo ni kwa sababu mke wangu amesimama imara na mimi. Asia alibaki kimya. Victor akaendelea kuongea bila kujua kwamba kila neno ambalo alikuwa analizungumza lilikuwa linamuumiza zaidi Asia. Victor akaendelea kusema, akasema yani kiufupi tu Asia, labda nikutoe hofu tu. Yaani wewe tutakuwa tunaishi tu kama tulivyo sasa. Hakuna haja ya ndoa hapa. Yaani wewe tutakuwa tunaishi tu kama mtu na mzazi mwenzie. Siwezi kufunga ndoa mara mbili. Mimi mke wangu wa ndoa anafahamika na yuko kule nyumbani kwake. Kwa sekunde kadhaa Asia alihisi kama dunia inazunguka. Mwanaume ambaye alimfanya amwache Danieli kwa wakati huo alikuwa anamwambia wazi wazi kuwa hawezi tena kumuoa. Machozi yakaanza kumtoka taratibu Asia. Na kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Asia alianza kujiuliza kama kweli alikuwa amefanya maamuzi sahihi maishani mwake au alikuwa amekosea. Lakini tayari alikuwa amechelewa sana kurudi nyuma. Basi baada ya mazungumzo yale mazito kati yake Asia na Victor, maisha ya Asia yakaanza kubadilika taratibu. Amani aliyokuwa anajitahidi kuonyesha mbele za watu ilianza kupotea ndani ya moyo wake. Kila siku Asia alikuwa anaishi kwa hofu, hofu ya siri kufichuka, hofu ya kumpoteza Victor, na zaidi ya yote hofu ya kupoteza mtoto aliyemlea kwa miaka 5 kama mtoto wake mwenyewe. Lakini upande wa Asha, maumivu yake yalikuwa yanazidi kuwa makubwa kila siku. Alikuwa amechoka kukaa mbali na mwanae, na huku mtoto wake akiendelea kukua, huku akimwita mama mtu mwingine kabisa.
Mara kwa mara Asha alikuwa akimpigia simu Asia akimtaka mtoto wake. Asha alikuwa anasema, dada, namuomba mwanangu. Asia alianza kukasirika. Asia akawa anasema, Asha, tulikubaliana. Asha akawa anasema, ndiyo dada, tulikubaliana, sio sasa, ni wakati ule. Nilikubaliana na wewe ni kwa sababu nilikuwa na hali ngumu, nilikuwa sina namna nyingine yoyote. Ulipaswa kunisaidia mimi kama mdogo wako, na sio kwa masharti, na sio kununua damu yangu, na sio kumnunua mtoto wangu. Lakini kwa wakati huu siwezi, siwezi dada. Basi kadri siku zilivyozidi kwenda, Asha akaanza kuwa mkali zaidi akimtaka mtoto wake. Basi siku moja Asha alimfuata Asia nyumbani kwake. Uso wake ulikuwa umejaa hasira na maumivu. Asha alipofika tu hakutaka salamu wala hakutaka kitu chochote. Asha akaanza kusema, namtaka mtoto wangu dada. Asia alijaribu kumtuliza Asha, lakini Asha hakutaka kabisa kusikia. Akasema tena, nakwambia dadangu, nimekuja kirafiki mara nyingi sana, nimekuja kiupole, lakini naona unanichukulia mimi kama mjinga. Na nakwambia tu kwamba usiponirudishia mtoto wangu Asia, nitamwambia kila mtu ukweli. Asia moyo kaanza kudunda kwa nguvu. Asha akaendelea kuongea kwa sauti tena ya juu. Akasema, yaani ninavyomaanisha nitamwambia kila mtu. Nitamtafuta Daniel, nitamwambia kwamba yule mtoto ambaye ulimwambia sio wa kwake, ni mtoto wake. Ulikuwa tu unatafuta gia ya wewe kuweza kuachika kwake. Asia alibaki ameganda huku akiendelea kumwangalia Asha. Asha akaendelea kusema, akasema, na Victor pia nitamwambia. Na maanisha nitamwambia kwamba huyu mtoto ambaye anahisi ni mtoto wa kwake, mtoto mwenye miaka 5, sio wake, ni mtoto wa kwangu na hahusiani kabisa na wewe. Nitamwambia. Nitamwambia baba, nitamwambia mama na kila mtu ambaye anakuzunguka kama usiponipa mtoto wangu. Na hili nimekuja kukupa onyo la mwisho. Kama ni undugu basi uishie hapa. Siwezi mimi kumpoteza mtoto wangu kirahisi rahisi tu. Mtoto wangu ananiita mama, eti mimi ananiita mama mdogo, sijui anti, sijui shangazi. Sitaki kusikia. Basi Asha baada ya kuongea maneno hayo aliondoka kwa hasira. Maneno yale yalimchanganya kabisa Asia. Usiku ule Asia hakulala kabisa. Asia alikuwa anatembea ndani ya nyumba ile kama mtu aliyepoteza akili. Kila alipofumba macho alikuwa anaona maisha yake yote yakisambaratika. Asia alianza kuingiwa na mawazo mabaya sana, mawazo ya kufanya jambo lolote ili kulinda siri yake. Asia aliamua aende kwa mtaalamu ili kumpoteza mdogo wake Asha na kuendelea kuilinda siri yake. Baada ya Asia kwenda kwa mganga wa kienyeji ili kumpoteza mdogo wake Asha, siku moja jioni akiwa amekaa nyumbani, alipata taarifa kwamba Asha alikuwa ameugua ghafla. Hali yake ilibadilika ndani ya muda mfupi sana. Na mama yao alipigiwa simu akiwa kijijini na kuambiwa kwamba mtoto wake hali ni mbaya sana. Walijitahidi ndugu na jamaa kumpeleka Asha hospitali, lakini baada ya wiki moja tu ya kuumwa, Asha alifariki dunia. Kilio kikubwa kilitawala ndani ya familia yao. Mama yake Asha alilia kwa uchungu mkubwa sana, huku akisema, Asha mwanangu, mbona umeniacha hivi? Mama yake Asia alikuwa akilia kwa uchungu huku akijibamiza chini. Watu wa pale kijijini walijaa nyumbani kwao kwa ajili ya kutoa pole, lakini katikati ya majonzi yale, Asia alikuwa amekaa kimya kona moja akiwa amezama kwenye dimbwi zito la mawazo. Macho yake yalikuwa yamejaa hofu kuliko huzuni, kwa sababu moyoni mwake alijua siri nyingi zilikuwa zimezikwa pamoja na mdogo wake. Basi baada ya kifo cha Asha, maisha ya Asia yalibadilika kabisa. Ingawa aliendelea kuonekana mwenye nguvu mbele za watu, lakini ndani ya moyo wake alikuwa amejaa hofu, majuto na mawazo yasiyoisha. Nyumba alikuwa akiishi ilianza kuwa kimya sana. Mara nyingi alikuwa anakaa peke yake usiku, akiangalia watoto wake wamelala, huku akili yake ikizunguka kwenye matukio yote yaliyopita. Alimwaza Daniel, mwanaume ambaye alikuwa na upendo wa dhati, alimkubali pamoja na madhaifu yake. Alimkumbuka Victor, mwanaume ambaye alimlaghai kutoka katika ndoa yake ya kwanza na kuja kuishi naye, na wakati huo eti anasema hawezi kumuoa kwa sababu yeye ni mume wa mtu. Akamkumbuka Asha ambaye alikuwa ni mdogo wake, aliyemsaidia katika kuficha siri hiyo nzito ili aendelee kuwa na mahusiano na Victor. Na siri zote hizo alikuwa amezibeba kwa miaka mingi. Basi siku moja jioni akiwa ndani kwake, mlango uligongwa, na alipofungua alimkuta Victor akiwa amesimama nje akiwa na uso wa hasira tofauti na alivyomzoea. Asia alishtuka kidogo, akasema, vipi mwenzetu, kuna nini? Mbona hai hai hivyo? Unanitisha? Victor akaingia ndani taratibu bila hata kutabasamu, na ndani kulikuwa na ukimya mzito sana. Basi baada ya Victor kukaa kwa sekunde kadhaa, Victor akasema kwa sauti ya chini, akasema, Asia, mimi sina muda wa kupoteza, nimekuja kumchukua mwanangu. Asia alihisi moyo wake ukisimama ghafla.
Akasema, umekuja kumchukua mtoto wako, unamaanisha nini? Victor akavuta pumzi ndefu kisha akasema, wewe mwanamke, mimi nimepata kazi ya kudumu nje ya nchi. Asia alijaribu kutabasamu kwa nguvu, akizani kwamba huenda amekuja kumchukua. Akasema, oh, hilo ni jambo zuri. Sasa vipi kuhusu sisi? Na sisi tutahamia huku au kuna namna ambayo umetuandalia mazingira mazuri ya kuishi? Victor akamwangalia moja kwa moja machoni Asia. Akasema, wewe unasema sisi na nani? Unachomaanisha? Nimekwambia nimekuja kumchukua mwanangu, ninaondoka na mwanangu pamoja na mke wangu na watoto wangu wengine waliotoka katika tumbo la mke wangu. Asia akabaki kimya kana kwamba kusikia vizuri. Akasema, unasemaje wewe? Unasema unaondoka na mke wako? Kwani ulivyokuwa unakuja kuishi na mimi kujua kwamba una mke wako? Ulivyokuwa unasambaratisha ndoa yangu, familia yangu, ukujua kwamba una mke ambaye siku moja unaweza ukasafiri ukaondoka naye? Hey, Victor usinitanie. Victor usinitanie kabisa. Victor akasema, ah bwana, mimi na wewe tunavyoanzisha mahusiano, nilikwambia kwamba mimi tayari nina mke na kipindi hicho nilikuwa na watoto watatu kabla mtoto wa nne hajaongezeka. Na yule mke wangu ndo anayefahamika kuanzia nyumbani na anafahamika kisheria pia. Macho ya Asia akaanza kujaa machozi taratibu. Akasema, Victor, na mimi je? Utanipeleka wapi? Utaniacha vipi? Una mpango gani na mimi Victor? Victor akashusha pumzi polepole kisha akasema, Asia, nilishakwambia siwezi kuvunja ndoa yangu. Moyo wa Asia ukaanza kuvunjika taratibu. Akasema, vipi na kuhusu watoto? Victor akasema kwa utulivu. Akasema, Asia, nitamchukua mtoto wangu wa mwisho tu. Huyu mtoto niliyefanana naye kabisa. Asia akatetemeka. Akasema, Victor, huwezi kufanya hivi. Lakini Victor tayari alikuwa amebadilika kabisa. Kuhusu hao watoto wengine wawili waliobaki, utajua kwa kuwapeleka. Asia akatoa macho kwa hofu. Akasema, unamaanisha nini kusema nitajua kwa kuwapeleka? Si ni watoto wako jamani. Labda huyu mtoto wangu mmoja tu ambaye nimetoka naye kwa Danieli. Victor akasema, Asia, usinifanye mimi mtoto. Ninajua kila kitu. Kila kitu. Mdogo wako kipindi anaumwa nilienda kumtizama. Aliniambia kila kitu kuhusu wewe. Asia alishtuka sana kusikia maneno yale. Sebule ilitawalia na ukimya mzito sana. Asia alihisi miguu ikimwisha nguvu. Victor akaendelea kusema, akasema, najua kwamba huyo mtoto mwingine ni wa Danieli. Najua hilo halipingiki. Lakini kingine, ninajua kwamba huyu mtoto mwingine ni mtoto wa Asha mdogo wako, ambaye kipindi kile mimi naondoka naenda kozi nje ya nchi, ulibeba ujauzito wangu ukautoa, na ili kuficha ukaweka mimba bandia Asia. Watoto wao wapeleke kwa baba zao. Maneno yale yalimchoma Asia moyo kuliko kitu chochote alichowahi kusikia maishani mwake. Kwa sekunde zile, Asia alijiona mpweke kuliko wakati mwingine wowote ule. Mwanaume aliyemwamini alimfanya avunje ndoa yake. Kwa wakati huo alikuwa anaondoka na kumwacha kwenye maumivu yale yale aliyowahi kumsababishia Danieli. Victor akaelekea mlangoni akiwa amembeba mtoto wake mdogo. Asia alianguka chini huku akilia kwa uchungu mkubwa, lakini kwa safari hii hakukuwa na mtu wa kumbembeleza, hakukuwa na Daniel wa kumuomba abaki, hakukuwa na Asha wa kumfariji. Alibaki peke yake. Asia alibaki ndani ya nyumba iliyokuwa imejaa ukimya, majuto na kimvuli cha maamuzi aliyowahi kuyafanya. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 4 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Mchepuko. Je, ni kipi ambacho kitaendelea? Maisha ya Asia yataendelea vipi baada ya kuachwa kwenye maumivu makubwa kiasi hicho? Je, Daniel atakuja kujua ukweli wote kwamba yule mtoto ambaye aliambiwa na Asia sio mtoto wake ni mtoto wake? Na je, Asia ataweza kusamehewa kwa maamuzi yake ambayo alimfanyia Daniel? Ili kuyajua yote haya, usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na TikTok, napatikana kama Faraja Simkwai. Lakini pale YouTube unaweza ukasachi Chemchem ya Simulizi Mchepuko.